Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye
Inji
Kwani unajua Kikuyu?
Qur'ani na sunna za amini.
Na kama mnajua Kikuyu nani muragithonithia niki na Ithweri? Unanisumbua kwa Kiswahili kwa nini? Kama mko wa Kikuyu muongee ile lugha mtu anasikianga, lakini ya Kiswahili inaleta noma.
inaleta noma. Haina shida. Tunaongea lugha zote, tunaongea tu hivyo hivyo.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا. الله أكبر. لا إله إلا Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo ulimwenguni, na kwa wale marafiki zetu, kaka zetu, dada zetu ambao bado hawajapata neema ya kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu vile vile iwe kwenu. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa nipo katika County ya Kirinyaga, katika town ndogo ya Kibingoti. Kitaka unaweza kusema Kibingoti au Kifingoti kulingana na kule unakotoka. Ndimi ni tofauti. Kwa hivyo hapa tuko kama kawaida katika Da'wah Mitaani kwa ajili ya kuwafundisha watu Uislamu na kutaka kujua wanaamini kitu gani kuhusiana na Uislamu au imani zao wanaamini kitu gani. Kwa hivyo hapa ni kufundishana, ni kusemezana inshallah. Tuandamane pamoja inshallah.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Sawa. Moja moja, uji mwingi eh? Kila mtu atapata kopo lake. Naam, sasa tunaanza kazi na hapa niko na kaka mmoja ambaye nataka tufahamiane. Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo ama Wakaguo. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amos Muriuki na mimi ni mwimbaji
Wewe ni mwimbaji kabisa. Nyimbo za kutumbuiza ama za Injili?
za Injili.
Ala. Kwa mfano hebu tufanyie moja tusikie.
Thĩno ya Ngai nĩrigithĩtie ũima tondũ mathĩna maingĩhĩte mũno, ũrakora andũ magĩkua nĩ ng'aragu, angĩ kuga mbu nĩ ũndũ wa kwaga irio.
Asante sana. Yaani kwa maneno hayo aliyoimba anasema hii ardhi hii ya Mwenyezi Mungu imeleta balaa, yani mambo ni mengi ambayo, majanga ni mengi ambayo yameikumba. Watu wengine hawana chakula na wengine wana matatizo mbalimbali. Sasa ndugu yangu ama kaka yangu katika ubinadamu, mimi ni Muislamu na leo niko hapa, bila shaka wewe ni Mkristo, nimesikia vile umeimba. Niko hapa kwa ajili ya kuulizwa maswali kuhusiana na dini ya Kiislamu. Na kama kuna maneno umewahi kusikia na husiana na dini ya Uislamu ambayo hayajakufurahisha au kuna swali ungependa kujua kuhusiana na Uislamu, hapa ndipo panapostahili. Una swali lolote?
Sina swali, lakini sisi kulingana na vile tunakaanga na Waislamu sasa ni kama marafiki. Sasa hii wako na kanisa walifungua hapa Baricho, kuna wengine wako hapa Sagana
Yaani msikiti.
msikiti. Tunakuanga marafiki. Sasa huku kwetu sijawahi ona wakiwa na shida ama Wakristo wakiwa na shida, tunakaa kama ndugu na dada.
Na sasa mbona haujasilimu wewe, na kama una marafiki Waislamu?
And vyenye sasa mimi nilizaliwa nikiwa Mkristo, wazazi wangu sasa wanilea nikiwa Mkristo, lakini pia Waislamu naona kama tunapelekana vizuri.
Unamwamini Yesu na unampenda Yesu?
Namwamini Yesu kabisa.
Pia sisi Waislamu tunampenda Yesu sana. Unajua watu wengi wanasema kwamba tofauti ya Waislamu na Wakristo ni kati ya Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati sisi Waislamu tunaamini hawa manabii wote walikuwa na imani moja na walikuwa watu wa dini moja, kwa sababu Waislamu wanaamini Yesu alikuwa ni Muislamu. Wao wanaamini Yesu alikuwa ni nani?
Mimi naamini Yesu alikuwa mtumwa, lakini vizuri ni kwamba zote tunaombanga Mungu. Hiyo ndio maana ya kuishi katika hii dunia.
Lakini kuomba kwetu na nyinyi tofauti kidogo. Hasa inatakiwa tujue hizi tofauti ziko wapi, alafu turekebishe kupitia maandiko. Wewe unaamini Biblia
Mimi naamini Biblia kabisa.
na Waislamu nao wanafuata Qur'an.
Wanafuata Quran.
Sasa hivi vitabu ukisoma kama Biblia utakuta kuna maneno mengi yanafanana yale yako ndani ya Qur'ani.
Ni kweli.
Na ukiangalia tofauti yetu sisi na nyinyi imezuka baadaye sana. Lakini zamani watu wote walikuwa na imani moja.
Ni kweli.
Kwa mfano, acha tukusomee katika Qur'ani katika sura ya pili aya 213. Acha nikushikia hii.
Kuna mshikaji
Kuna mshikaji hapa. Yeah. Sijui kama wanapatikana inshallah. Acha tuwasomee maandiko kabla muende kazi zenu. 2:213.
2:213 baada ya udhu billahi min shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Andiko likisema
Huyu anaitwa Wanjohi.
Okay.
Naye ni mtu alisilimu na amefanya bidii sana kuhakikisha kwamba Uislamu unaenea hapa kwenu.
Ni kweli.
watu wote baada ya udhu billahi min shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitirafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao.
Asante. Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii
Nabii.
Adam. Unamjua Adam?
Namjua wa Biblia.
Sasa Adam kulingana na Qur'ani ndiye mtu wa kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na akawekwa hapa duniani. Na alikuwa na njia moja ya haki inaitwa Uislamu, yaani kunyenyekea, unyenyekevu. Kisha baadaye katika vizazi na vizazi watu walikhtilafiana, wakaleta tofauti, mtafaruku wa imani. Mwingine akasema mimi ni Mkristo, mwingine akasema mimi ni Myahudi, mwingine akasema mimi ni Shinto, na kadhalika na kadhalika. Si mpaka leo bado dini zinazidi kuwa nyingi.
Zimekuwa mingi sana.
Sasa tunaamini Yesu na manabii wengine wote walikuwa ni Waislamu na ibada yao ilikuwa ni ya kumpekesha Mwenyezi Mungu, anaamini Mwenyezi Mungu ni moja peke yake.
Kweli.
Sasa hapa sisi mnasema sisi Waislamu na nyinyi tunaabudu Mungu, sio ni kama ni Mungu mmoja huyo, japo aliyetumba ni mmoja, lakini kwenye kuabudu naona kuna utofauti.
Ni kweli Mungu. Kulingana na mimi Mungu ni mmoja. Na kama tunaabudu Mungu zote, sioni kama kuna tofauti isipokuwa ni venye watu walilewa. Kama mimi nililewa nikiwa Mkristo, mwingine akiwa Muislamu, lakini zote tunaabudu Mungu. Hiyo ndio mimi naona ikiwa mzuri.
Lakini kuna kitu kimoja kinaitwa ushirikina. Ushirikina ni pale ambapo unamwabudu Mwenyezi Mungu ni sawa, lakini unapitia kwa huyu, mwingine anapitia kwa huyu. Kuna mtu anaamua kupitia kwa babu yake. Kama babu alifariki zamani, anaenda kaburini pale, anaanza kumwambia babu, ulikuwa mtu mzuri, niombee kwa Mungu, kama sio wewe basi mambo yangu hayawezi kuwa sawa. Yaani anakuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu na babu yake au mzazi, wakati Mwenyezi Mungu anasema niombeni mimi moja kwa moja. Unaona?
Sasa hiyo swali ni ngumu kidogo kwa sababu venye mtu alizaliwa huwezi jua ni nani anakuambia ukweli na ni nani hakuambia ukweli. So pia Waislamu ni wazuri, Wakristo pia ni wazuri, bora tunaabudu Mungu. Hiyo ndio mimi naweza kuwa nikiona hiyo ndio inakuanga mzuri.
Haya, kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Mathayo 11:29.
Hiyo ni Biblia ama ni Qur'an?
Sasa hii ni Qur'an tumekusomea kwanza. Kwanza tumeanza na Qur'an. Umewahi kusomea Qur'an?
Nilikuwa shule tulikuwa tunafundishwa kidogo, lakini si kusoma kwa muda mingi.
Hebu tusikie Mathayo 11:29 inasemaje?
Mathayo 11:29. Hii kitabu kisichokuwa na bismillahi 11:29 inasema, Bwana Yesu ananena, anasema, imefika 28.
11:29 hapa.
Yesu anasema, jitieni nira yangu mimi Yesu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa hivyo hapa Yesu anasema jitieni nira yangu, mwiye kire isho kile kwa gigo, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo anayetakiwa tujifunze kwake kwa mujibu wa maandiko hayo ni nani?
Ni Yesu.
Sasa Yesu wakati alikuwa anaabudu Mwenyezi Mungu, ukisoma katika kitabu hicho hicho cha Mathayo Mathayo 26 mstari wa 39, maandiko yanasema Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba. Yaani akiwa ameweka uso wapi?
Ameangalia chini.
Watu wanaoabudu namna hiyo ni kina nani?
Waislamu.
Na wewe unasema tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wakati ufanyi kama Yesu, na Yesu anasema tujifunze kwake. Usione hapo kuna tofauti kubwa?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo kati ya Muislamu na Mkristo anayemfuata Yesu hapo ni nani?
Hapo ni tuseme kulingana na vile nimesoma Quran ni Muislamu. Kulingana na vile nimesikia maandiko.
Alafu si unajua kanisani mnachanganyika wanawake na wanaume.
Tunachanganyika.
Sasa hii ibada ya kusujudu, kuweka uso chini, mnapiga magoti kuweka uso chini. Kwa mfano Jane yuko mbele yako hapo na ile skati yake fupi, akisujudu mambo itakuwaje?
Haitakuwa mzuri.
Rafiki yangu, kwa Muislamu bwana,
Hiyo itateki muda.
itateki muda, lakini unafikiria fikiria.
Nitafikiria.
Asante. Pia ukiwa mwimbaji hivyo, maana unaonekana uko na kipawa, ukija utapata kazi nyingine ya kufanya katika rafiki yangu. Poa sana. Unaitwa nani?
Justus.
Justus ni Muislamu ama ni Mkristo ama huna dini?
Mkristo huyu.
Sasa leo nafikiri umeshasikia jina langu, naitwa Ramadhan. Una swali lolote unaweza kuwauliza Waislamu?
Mimi kwa nini amuite Mungu Mungu? Nyinyi mnamuita sijui Mohammed, si ndio?
Mwenyezi Mungu tunamuita Allah, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama rehma na amani ziwe juu yake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Sasa mtume kama Yesu ama?
kama Yesu, kama Ibrahimu, kama Musa, kama kina Elijah na wengineo.
Hiyo ndio jina mnatumia Mohammed.
Anaitwa Muhammad, mtume wa mwisho. Tena ni mtume wa watu wote mpaka wewe. Na Waislamu hatuabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwabudu Allah, Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, aliyekumba wewe, aliyeniumba mimi na akaumba kila kitu.
Na kwa nini mbandike jina ingine kama hiyo Allah?
Lipi? Ndio jina lake. Hebu sikiliza Qur'ani inavyosema. Wacha tukusomee kwenye Qur'ani 17 110.
17
110.
110. Baada audhu billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
So nasikia vile anasema mwenyewe.
Hiyo ni Quran.
Hiyo ni Qur'ani hiyo.
Na different ya Quran na Biblia ni
Ngoja tukusomee. Hebu kwa mfano tusomee katika Mathayo 27:45. Rafiki yetu hapa anachanganyikiwa kwa nini tumuite Mwenyezi Mungu Allah, yaani kama tumejitengenezea jina letu sisi. Wakati mwenyewe tumesikia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema tumuombe kwa jina Allah.
27
27:45 Mathayo.
45 ikisema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapanua sauti yake kwa nguvu akisema,
Naomba urudie vizuri. Yesu akafanya nini?
Eloi, Eloi, lama sabakitani,
Maana yake?
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kwa hivyo Yesu akitumia lugha yake, ile lugha ya kwao, alisema Eloi Eloi, yaani Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa hivyo ukisikia Eloi ni nani?
Ni Mungu.
Allah ni nani?
Ni Mungu.
Kwa sababu lugha ya Yesu na lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakaribiana. Sisi hapa ndo tunamuita Ngai. Ukienda kwa Masai anasema Enkai. Ukienda huko Ujaluo anasema Nyasaye. Na kila jamii wana vile wanavyomuita, lakini ndani ya Qur'ani ameitwa nani?
Ni Allah.
Kwa hivyo sio sisi tumetengeneza, ni yeye mwenyewe ndiye amesema hivyo. Una swali lingine?
Swali lingine ni tangu mwanzo hizi dini hizi, kwani Adam, Mungu aliumba Adam, si ndio? Na mbona ikawa na kuna Uislamu, kuna Ukristo?
Umeuliza vizuri, na ile andiko tumemsomea rafiki yetu mwingine hapa katika Qur'ani sura ya pili aya 213. Hebu mfungulie hapo.
Aya 213.
Andiko linasema baada ya billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adamu kama ulivyonena. Kisha wakahitilafiana, basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao.
Na pamoja nao
Na pamoja nao akawaletea vitabu vilivyoshikana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokuwa wakihitilafiana, na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo.
sinaona hitilafu imekuja baadaye, lakini Mwenyezi Mungu njia ambayo alimuonesha mwanadamu ama Adamu ni njia ya unyenyekevu inayojulikana kama Uislamu.
Sasa ndo maana ukachagua Uislamu wewe?
Nilichagua Uislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu amenichagulia Uislamu uwe dini yangu, na wewe pia amekuchagulia Uislamu uwe dini yako. Kila mwanadamu amechaguliwa Uislamu uwe ni dini yake. Kwa sababu gani? Hebu tusome katika 5:3 Qur'ani. Leo umewahi kusoma Qur'ani wewe?
Hapana.
Umewahi kuiona kwa macho yako?
Bado.
Leo tumewaletea hapa uweze kujionea mwenyewe na uweze hata kujisomea mwenyewe.
5:3. Na pia utuelezee maana ya Uislamu, maana yake ni nini?
5:3. Uislamu ni unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kwenyihia, Kwehea na haregai. Eni. Aya, tunaanza hapa. Leo 5 aya yake ya 3 Inasema hivi. Leo nimefanya nini?
Baada ya udhu billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimisieni neema yangu na
Leni.
nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Yaani Mwenyezi Mungu ametupendelea sisi wanadamu Uislamu uwe ndio mfumo wa maisha. Yaani Uislamu uwe ndio dini ya.
Dini yetu.
Sasa wewe kama Mwenyezi Mungu amekutakia kitu, kweli kinaweza kuwa ni kibaya kwako?
Hapana.
Mtu akikupenda si anakupatia kitu kizuri. Sasa Mwenyezi Mungu ametupendelea sisi Uislamu uwe dini yetu, ili tukifuata huo Uislamu tufaulu, tuingie katika paradiso.
Hiyo ni vizuri sana. Lakini pahali pale Mungu ataenda kujaji mtu, hataangalia dini yako, ataangalia roho ya, si ndio?
Wapi umesoma hivyo?
Sijasoma lakini si ni ukweli. Ataangalia roho yako.
Sasa unajua ukitaka kusema kitu natakiwa huo umesikia kwa Yesu au umefundishwa na manabii, kwa sababu ukiniambia maneno yako, maoni yako, kila mtu atasema dini ni upuzi, watu hawataenda kanisani, watu hawataenda msikitini, watakuwa wamedharau dini. Lazima kuna sehemu ambayo unatakiwa upite.
Na mpaka kunaye atasema kwa maoni yake hata hakuna Mungu, na hiyo ni maoni yake, na hakuna kitabu kama hiki kinasema hakuna nani?
Kweli?
Hakuna Mungu. Kwa hivyo tukifuatilia yale, lazima tufuatilie maandiko ama tuwe na imani fulani. Kwa hivyo kama ni wewe utuambie imani yako kwanza, ulimwambia mwenzangu imani yako ni gani?
Yangu ni Ukristo.
Ni Ukristo. Sasa ukiwa Mkristo ni ufuate maandiko ambayo yanasema, kama kunayo maandiko yanasema kwamba Mwenyezi Mungu hata angalia dini ama atahukumu namna gani, utuelezee. Sababu sisi kulingana na sisi hukumu ya Mwenyezi Mungu ni amri ambazo aliziteremsha katika hizi vitabu. Mfano kuna amri 10 za Mungu, usiwe na miungu ingine ila mimi. Unaona? Sasa kama Mwenyezi Mungu amesema hilo, na we uwe na Mungu mwingine ila yeye, baadaye uende kwa hukumu yake useme Mwenyezi Mungu hata angalia nilikuwa na dini gani, na ulikuwa na dini ambayo ilikuwa inaabudu mababu, ilikuwa inaabudu watu, ilikuwa inaabudu mawe. Sasa na kitabu kimekwambia usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kwa hivyo lazima ufuate kitabu na ujue hizi vitabu kama ilivyo katika kitabu ya hii ya mwisho ya kitabu inaitwa nini? Ufunuo 20. Unasikia vitabu zitatolewa ambazo ndizo zitahukumu kadiri ya matendo ya mwanadamu. Mwanadamu atahukumiwa kulingana na mambo aliyoyatenda kinyume na maandiko yaliyo katika hizi vitabu. Tumefahamikiana ama bado?
Yaani umemwelewa huyo rafiki yako?
Nimemwelewa sana, nimemwelewa sana sana sana.
Ndio. Sasa
Lakini hii Biblia si ni watu wa Mungu tu waliandika.
yaani Biblia ndani ya Biblia nikusaidie. Si nyinyi mnaamini Biblia? Hii Biblia ndani kuna maneno ambayo yamesalimika, ni ya Mwenyezi Mungu. Walipewa manabii wa zamani kama akina Musa na wengineo.
akina Joshua, akina Samueli, akina Daudi, akina Suleimani na akina Yohana ama Yahya na Yesu.
Mm. Mm.
Kuna maneno ambayo yako ndani ya Biblia walipewa manabii hao. Isipokuwa baadaye walikuja watu wengine kama Paulo akaandika barua zake, akaandikia watu makanisa, kisha wazungu wakachukua wakaunganisha na maneno ya manabii na wao wakaongezea ongezea maneno yao, wakasema kitabu cha Mungu, lakini sio kitabu cha Mwenyezi Mungu 100%, isipokuwa wanaamini watu wa dini ya Kikristo, hata Rasta pia wanaamini hiyo Biblia, na kwa sababu wao imani yao wamebeza hapo, na kitabu hicho pia kina nukuu ambazo pia ni katika vitabu vya zamani vya Mwenyezi Mungu, na maana tuko nayo hapo.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukitaka maneno 100% ya Mwenyezi Mungu ni Qur'ani.
Mm. Iko kwa Qur'ani. Asante sana, nimeelewa sasa.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hivyo sasa wewe vile ulikuwa unasema Mwenyezi Mungu hataangalia dini, ina maana Ukristo huamini Ukristo kama unakupeleka kwa Mungu,
Mm. Unajua pale unasemanga Mungu anakuanga pale watu wengi wako, unajua? Sasa tukienda pale kanisani, si Mungu wako?
mkicheza ile dombolo ya solo.
Hapana, si maombi tu. Ile unyenyekevu bado.
Sasa wakati tunaona pastor anamtoa pepo dada, anamkamata sehemu ambazo hazifai kukamatwa, Mungu yuko hapo?
Huyo naye unajua sasa ni mtu binafsi. Mm.
Mungu anakuwa hapo?
Hapo Mungu hayuko. Mm.
Na kwa hivyo sio kila mahali watu wengi wote.
Kwa hivyo sio kila sehemu, kwa hivyo sio kila sehemu ina watu wengi Mungu anafanya nini?
Ndio hiyo sasa.
Haya, saa ile tunaona katika sehemu nyingine za ibada watu wakiinamia kitu kama mawe ambayo yamechorwa kama mtu, bado Mungu yuko pale?
Mm. Bado hayuko.
Yuko?
Mm-mm.
Hivi wewe uenda kanisa wapi?
Eh?
Wewe ni mtu wa kanisa gani?
ACK.
Anglican Church.
Eh. Mm.
Sasa huko ACK mnaambiwa Yesu ni nani?
Mm. Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu ana watoto.
Sisi wote ni watoto wa Mungu.
Uko na kitambulisho?
Eh.
Hebu nione.
Siko nayo hapa.
Hujabeba?
Mm.
Sasa kwenye kitambulisho chako kimeandikwa babako ni Mungu.
Bado.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna yule Mungu alitumia anilete kwa hii dunia.
Ambaye ni nani?
Baba yangu sasa.
Na Mungu naye
Mungu sasa ndiye baba yetu sisi wote.
mpaka babako, babake Mungu.
Ati? Ati?
Babako, babake pia ni Mungu.
Mm. Eh.
Kwa hivyo kwa njia nyingine, ikiwa babako ana baba itwaye Mungu, Mungu ni babu yako,
Mm. Bado a. Mungu si babu yangu.
lakini si ndiye babake babako?
Eh.
Unajua hapa ni chemsha bongo kijana. Sio kwa ubaya.
Ni vizuri lakini ni vizuri sana.
Lazima uchemshe bongo.
Mm. Mm. Ni vizuri kuuliza maswali.
Sasa katika Uislamu hatuamini Mwenyezi Mungu ni baba wa yeyote.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu ni muumba, sio baba.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Hebu tumsomee katika Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4.
Noma hiyo sana.
Baada ya udhu billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema dogo dogo. Kwani imeenda wapi?
Hapa.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ate osio ngai.
Umwe tu
Aha.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio.
Hakuzaa wala hakusaliwa.
Tulia hapo. Ati Mwenyezi Mungu hakuzaa wala kufanya nini?
hakuzaliwa.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu si mtoto wa yeyote, sawa?
Eh.
Na Mwenyezi Mungu si baba wa yeyote wala si mama ya nani?
Eh. Ya yote.
Kwa hivyo kuanzia leo ujue wewe sio mtoto wa nani?
Baba yangu.
Wa Mungu.
Mimi si mtoto wa Mungu.
Mungu alikuumba.
Mm.
Yeye ni muumba wako.
Eh.
Lakini baba alikujalia uko na baba na mama. Ndio maana akaleta sheria akasema muheshimu baba yako na nani
Mm. Na mama yangu.
ambao waliokufanya nini?
Alionizaa.
Yeye ni Mungu, anabaki kuwa ni Mungu. Ndio maana hata mnaimba mkisema mwache Mungu aitwe nani?
Aitwe Mungu.
Asiitwe ba.
Siitwe Baba.
Ndio maana yake. Unaona?
Eh? Hapo kuna funzo. Mafunzo nayo iko hapo.
Sasa unasemaje, unaonaje Uislamu? Maana Uislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni moja tu. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Na huyo hafi wala halali usingizi na hachoki, hasinzii, yani sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu.
Satan sio mtu na hakai kama mtu wala hakuna anayefanana naye. Kwa hivyo ukiona mwanadamu kama wewe haufanani na Mungu. Mungu ni Mungu, hatujui hasa Mungu ni Mungu namna gani, lakini sio kama wewe. Wewe uko na tumbo, uko na mdomo, wasikia njaa, waenda choo. Mungu hafanani na hivyo. Ako na mambo yake kabdo, na yeye ndiye aliyetuumba vile alivyotaka.
Hapana.
Sasa unasemaje rafiki yangu?
Sasa mimi kuhusu sasa hii dini yenu, iko na mafunzo mzuri sana. Mafunzo nayo nimepata kweli.
Umewahi kufika msikitini?
Bado mi huwa naiona tu kwa nje nje tu.
Ule msikiti ulioko karibu zaidi hapa ni wapi?
Hapa kuna iko hapa Baricho, kuna ingine iko hapa chini Sagana, hivyo sasa.
Sasa ukienda pale Sagana, huyu ni jirani ya msikiti. Ukifika pale, haya maduka yako hapo ni ya huyu bwana. Nenda pale, mwambie nimefika, niingize msikitini ili uweze kufunzwa zaidi kuhusiana na Uislamu.
Ukweli.
Sema inshallah.
Inshallah.
Maana yake Mungu
Anipende.
akipenda kwamba hilo jambo lifike, Mwenyezi Mungu akitaka, gaieda.
Maswali
Ati tumesemaje?
Inshallah.
leta swali.
Inshallah.
Kuja, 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 karibia.
Haya. Sasa hapa kuna mwingine, subiri kidogo. Nasikia mambo ya Azimio. Brother, tunasalimiana kwanza.
Sina.
Mimi naitwa Ramadhani. Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Maina.
Maina, wewe ni mtu wa dini gani?
Ya, mimi ni Mkristo.
Umewahi kusikia chochote kinahusiana na Uislamu?
Si ndio?
Maina, kidogo kabla hujajibu hiyo swali yake, usiwe wewe ni Mkristo kuaibisha Ukristo, uwe wewe ni Mkristo kabisa. Ulienda kanisa la mwisho lini?
Mimi naenda kila Sunday.
Kila sade. Kanisa gani?
ACK.
ACK. Kwa hivyo mambo ya dini yako ya ACK unaifahamu vizuri.
Sana.
Haya, hiyo ni mzuri.
Sasa unajua nini kuhusiana na Uislamu?
Mimi sijui hata kitu kidogo.
Nini maana ya Ukristo?
Mkristiano?
Ukristo.
Si mimi nilizaliwa ni kama yani nikiwa Mkristo.
Sio wewe. Ukristo ni nini?
Okay. Ukristo ni
Ukristo ni nini?
sikuwa Mkristiano.
Uda ni nini?
UDA. UDA si ni hii chama ya UDA.
Ukristo ni nini?
Okay.
Wewe unajua UDA ni chama lakini hujui kama Ukristo ni dini.
Ni
Ah, subiri hapo hapo. Umesema nani?
Maina.
Maina, horera hawogo. Brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Mureithi.
Mureithi, nini maana ya Ukristo?
Ukristo, mimi siwezi ongea mambo ya Ukristo kwa sababu siujui.
Hujui.
Siujui.
Na wewe ni Mkristo?
Mimi sio Mkristo.
Allah, wewe ni mtu wa dini gani ama huna dini?
Mimi sina dini. Mimi ni mtu wa Azimio la Umoja.
Wewe ni mtu wa Azimio la Baba. Sasa sisi tumewaletea Uislamu hapa, tuwafunze kuhusiana na dini ya Uislamu, kwa sababu watu wengi miaka mingi wamekuwa kwenye giza. Unaonaje uwe Muislamu kulingana na mafundisho umesikia, ili na wewe tukupeleke msikitini ujifunze zaidi?
Mimi hiyo mambo labda mnifunze kwa sababu siwezi sema kitu sijui. No, lakini baba ametusaidia sana kwa ile mambo ametuambia. Ametusaidia kwa hii Kenya. Ndio tunamtambua huyo baba.
Yaani Baba Raila.
Baba Raila, No, sio babangu. Baba Raila.
Sasa pamoja na kuwa kuna mambo ya siasa, kuna mambo hapa duniani, Unatakiwa kwanza, hata Biblia inasema seek the kingdom first and the rest shall be added. Hasa mambo ya Mwenyezi Mungu ndio unatakiwa ujifunze dini. Ndio maana tumekuja kuwafundisha kuhusiana na dini ya Uislamu, ambayo tumesema Uislamu ndio dini ya manabii wote. Na Uislamu manake ni unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwenyihia hegai wathikira maathani ma Ngai na wethema na maundu maria mothe matakenagia Ngai. Umenielewa?
Nimekuelewa. Sasa hiyo mambo wewe ndiye unaniambia. Mimi siyajui kwa sababu mimi najua Mungu ni mmoja tu kwa hii nchi. Na kwa hii nchi mimi najua tu kuna Mungu na simjui.
Ya, kwa sababu haonekani.
Haonekane.
Lakini sifa zake
Sifa ziko.
kama, hebu tutaje kama sifa mbili tatu za Mwenyezi Mungu.
Sifa za Mwenyezi Mungu amenisaidia pahali nimetoka mpaka saa hii.
Sifa zake kwa mfano, sisi tunasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana wapili wake. Mwenyezi Mungu hachoki, Mwenyezi Mungu hali, Mwenyezi Mungu halali, Mwenyezi Mungu haonekani kwa macho yetu.
Mi naweza sema Mwenyezi Mungu yuko. No, lakini sijaimuona. Naweza taka kumuona.
Haya, unajua lengo lako kuumbwa, uliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mi naweza sema ananiamusha asubuhi, Kwa mchana ananiweka nikiwa live.
Yaani anakufanyia haya yote, lakini hasa wewe haki yake humpi haki ya kumwabudu. Yeye anakufanyia hizo zote, ni haki zako. Anakutimizia haki nyingi tu. Anakulisha, anakuvisha, anakupa bodaboda, afya.
Acha nipa bodaboda. Mimi nasema bodaboda lazima ung'ang'ane ndio uipate.
Sio yeye amekusaidia ukapata bodaboda.
Amenisaidia kwa hiyo mawazo yake. No, lakini sijai sema ni Mungu.
Ah, chukua hela. Si unaona sasa Mwenyezi Mungu amekuletea pesa. Unaonaje Mungu amekupa pesa?
Mwenyezi Mungu amenipa pesa. No, lakini
Sasa unatakiwa na wewe umwabudu kwa sababu ni haki. Ulikuwa umefanya?
nimefanya kazi.
Kwa hivyo sio kwamba hajakupa bure.
Hajanipa bure, lazima ung'ang'ane ndio upate pesa.
Haya, na wewe unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu naye hajakuumba bure.
Sina mengi ya kusema ndugu yangu.
Maina, unasemaje? Wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu?
Huwa namwabudu sana.
Wewe unamwabudu vipi?
Asubuhi nikiamka, nikilala jioni, huwa namwabudu.
Aje sasa?
Namwambia si Mungu unisaidie niamke nikiwa salama.
Hiyo ni maombi tu umemuomba, lakini akikutimizia unatakiwa mshukuru na uendelee na ibada.
Asubuhi namwambiaga asante sana Mungu kwa kuniamsha vizuri.
Mungu ni wangapi?
Moja tu.
Anaitwa nani?
Si Mungu.
Mungu ni sifa tu. Hata wewe ukichonga sanamu yako wewe unaiabudu, hiyo ni Mungu wako hapo. Lakini Mungu wa haki anaitwa nani?
Si God.
God ni Kiingereza, kama kusema bread ni mkate, yani yeye ama maji ni water, yani bado hujaelezea.
Si Mungu ni baba yetu kweli. Our Father in heaven.
Your father in heaven. Mungu anaishi heaven.
Ana everywhere. Everywhere. Mungu anakaa kila mahali, hata hapa yuko. Si ndio?
Sasa katika Uislamu tunafundishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, na msikitini ama pale popote Muislamu anatakiwa aswali mara ngapi?
Mara tano kwa siku.
Sheria mara tano. Na Mwenyezi Mungu huyo anataka pia uwe ni mtu mwenye kusimamisha hiyo swala, yaani iendelee bila kuiangusha. Pili, anataka uwajue hao manabii wake aliowatuma na mafundisho yote waliokuja nayo, kama kutoa zaka, kusaidia maskini, kufunga saumu na mengineo mengi. Sawa. Unapofanya hayo yote, unaswali na kadhalika kama ilivyofundishwa, hiyo ndio ibada inayotakikaniwa. Wewe umefanya hivyo?
Asifanyagi hivyo.
Unatoa sadaka,
Huwa natoa sadaka.
unatoa zaka, unafunga saumu.
Saumu? Hapana.
Tangu uumbwe umewahi kufunga saumu?
Hapana.
Brother, mara naona bado umefurisha shavu. Umewahi kufunga saumu?
Saul, sijaifunga Saul.
Umewahi kusikia kwamba Yesu alifunga siku 40?
Nimeisikia, na sijaiona.
Lakini wewe unakula 24 hours
Mimi nakula
bila kupumzika.
bila kupumzika. Mimi nakula 24 hours.
Kama mchwa. Sasa wewe natakiwa ufunge, kwa sababu hata Biblia nasema watu wafunge saumu. Kama Waislamu saizi tuko katika mwezi wa 8 unaitwa Shaaban. Mwezi wa 9 ukifika ndio unaitwa Ramadhani. Waislamu wote wanafunga nini?
Kukula na yoyote, labda maji.
Hata maji hatunywi. Wakati wa kufunga unafunga vyakula na vinywaji.
No, lakini mimi hiyo sijui, labda nielezwe.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza. Sasa Bwana Maina, nisikuweke sana. Una swali lolote kuhusiana na dini ya Uislamu?
Hapana. Sina swali hata moja mimi.
Sasa unaonaje sisi tukuchukue tukupeleke msikitini tukakufundisha Uislamu polepole?
Mimi naweza taka.
Haya, huyu hapa, huyu ni mwenyeji wa hapa. Tena huyu ni MCA mtarajiwa. Huyu mnamjua eh? Ha?
Na mbona unipei kazi ya kuibia nyimbo za nini? Mimi naimbianga hadi wenye wanasimama, nitakuletea bili.
Huyu anasema umpe kazi ya kuimba.
Oh, kuiba. Oh, zile ngoma za kisiasa siasa. Ah, unitafute pale Sagana hiyo.
Haya.
Andika
Sasa mchukue namba ya huyu. Ukifika pale Sagana mnamtafuta huyu, alafu anawapeleka pale msikitini, mtafundishwa na imamu polepole. Hata yeye pia anaweza kuwafundisha.
Ndio. Wanaanzia kutoka lini?
Kila siku kuanzia sasa ile umemaliza job yako unampigia simu, mnapangana vizuri. Hata kama ni weekend siku moja tu, mwende mjifunze Uislamu ni kitu gani. Msione msikiti kama umefungwa milango watairuhusu watu wengine. Karibuni msikitini. Na msidanganywe na mtu kuhusiana na dini. Dini Uislamu ni dini ya haki, dini ya amani. Sawa?
Kweli kabisa. Kweli kweli.
Asante sana. Tunaendelea eh? Brother, naona ulikuwa unasikiliza mafundisho kwa mbali. Unaitwa nani? Mimi naitwa Ramadhan Kuria.
Mi kwa majina naitwa John Ndege.
John.
Mm.
John, wewe mtu wa dini gani?
Kristo.
Mkristo. Sasa umewahi kusikia dini inaitwa Uislamu?
Nishaisikia. Mm.
Ukaelezwa ni kitu gani?
Ai, sikuelezewa. Eh.
Sasa ndio maana tumekuja leo kwa ajili ya kuwaelezea nini maana ya Uislamu.
Mm.
Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, dini ambayo alipomuumba Adam alimwambia fuata dini hii inaitwa Uislamu.
Mm.
Na manabii wote waliokuja baada ya Nabii Adam wakaelekezwa, wakapewa maagizo ya kuwa Waislamu.
Mm.
Na mtume wao wa mwisho kabisa anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Ukimtaja Muhammad unamswalia.
Mm.
So hao wote walikuwa ni Waislamu. Hata Yesu huyu ambaye mnaambiwa kanisani Yesu, mnamwimbia Yesu, sisi tunaamini alikuwa ni Muislamu na hata maandiko yanasema hivyo.
Mm. Alikuwa Muislamu.
Alikuwa ni Muislamu.
Mm. Ni sawa tu.
Na wewe umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu, ambaye Yesu pia alikuwa anamwabudu huyo Mwenyezi Mungu mmoja.
Mm.
Sasa huna swali kuhusu Uislamu ni kujibu?
Hapana, mi kwangu sina maswali.
Uko tayari kutembea msikitini ufundishwe Uislamu?
Labda saa nitembee.
Sasa hapo ndo tunasema watu waje msikitini. Wewe si ni mtu mzima,
Ndo tupelekane.
na mtu akikudanganya si utajua ni uongo.
Nitajua bado.
Karibuni msikitini mjifunze Uislamu.
Mm. Sawa, asante.
Huyu hapa anaitwa Sheikh Ismail, mshikeni huyu, mchukue namba yake, mnampigia, mwende pale Sagana msome Uislamu, sawa?
Mm. Anakuanga huko Sagana.
Yeye anauliza unakuwa Sagana?
pale karibu na msikiti hapa kwa bump. Hii bump iko hapa opposite KPCU. Hapo ndio makazi yangu na kila siku niko pale. Ukipita tu Sagana uwe na swali kuhusiana na Uislamu unaweza niuliza basi. Na kama uko pande ya Kaleti si utanitafutia kula za MCA.
Sawa.
Nashikanisha yote mbili.
Yaani huyu kaja kufanya dawa alafu bado anafanya campaign, anatafuta kura kuchaguliwa Kareti Ward, MCA mtarajiwa.
MCA mtarajiwa.
Kaleti watu. Wewe unapigia kula wapi?
Mi ni Wandia.
Wewe ward MCA wanu, okay, Keni.
Kene, Kene, Kene. Eh.
Sawa, lakini wale wanapita hii njia wakija hapa waambie mko na MCA msuri ni Muislamu.
Kwa majina
Naitwa Ismail Wajohi.
Ismail.
Unajua usuli wa Uislamu tunasema sisi hatukuli haramu.
Mm. Uh-uh.
Na sisi tunaogopa sana Mungu, tunamwabudu mara tano. Badala ya kutafuta mali ya dunia hii tunatafuta vile tutajijengea ahera.
Kwa hivyo hiyo ahera ina maana kwamba uwe mwadilifu katika kila jambo ambalo unalifanya. Kwa hivyo katika hayo watu wakaletwe na kiongozi ambaye atawafaa sana. Inshallah.
Sawa.
Sawa, tunaendelea mpenzi mtazamaji. Tumekuwa tukihoji wanaume, lakini kuna kitu kinaitwa gender equality, na wachanganuzi wa masuala ya siasa wamekuwa wakitilia jambo hili maanani sana. Wanasema hata kule bunge lazima kuwe na woman representative, si ndio?
Lazima ikue gender equality.
Kwa hivyo sasa wacha tafute kina mama nao tusikilize wanasemaje kuhusiana na Uislamu na Ukristo. Tarudi. Wamama, amjambo. Toka. Tũraria ũhoro wa ndini. Ũmũthĩ Aithĩramu nĩ mokire haha Kibingoti ili muweze kuwauliza maswali, na ni vizuri tujuane. Mimi naitwa Ramadhan Kuria, na wewe unaitwa nani?
Niĩ njĩtagwo Wanjikũ.
Unataka Wanjikũ. Unajua chochote kuhusu Uislamu? Ndũĩ Ũithĩramu nĩkĩ?
Ndiũĩ.
Yeah. Ndũrĩ waigua?
Ũithĩramu? Aca ndiũĩ.
Rĩu Ũithĩramu rĩ, tũrutanaga atĩ nĩ ndini ya ma ĩrĩa Ngai mwene hinya wothe arekeirie andũ kana acagũrĩire andũ kũrutia Adamu nginya ona ũmũthĩ ithuĩ twĩtĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra mũtaratara ũcio. Ũithĩramu ũrutanaga Ngai nĩ ũmwe na Ngai ndonekanaga na Ngai ũcio hinya mũno no ũrũgamĩrĩire maũndũ mothe, kũrutia ũgima waku wa mwĩrĩ, kũrĩa gwaku, kwĩhumba gwaku, ona maũndũ marĩa mothe manahĩtũka na kũu mbere kana andũ arĩa marĩ na kũu mbere no Ngai wamateithagia na arĩa magoka. Na Ngai ũcio rĩ, ndacũngaga na ndakomaga na ndanogaga. No aigua? Na Ngai ũcio agĩtũma anabii aingĩ mũno gũkũ thĩ ta Jesu, agĩtũma Muhammad, agĩtũma Yahya kana Johana Mũbatithania, agĩtũma Ibrahimu, agĩtũma Zakaria, agĩtũma Daudi na Suleimani na Elijah na Elisha, na Nuhu na angĩ aingĩ. Na wakĩigua ũhoro ũcio?
Rĩu ona ndakĩũigua ĩ, na ndanakĩũigua ĩ, rĩu hakĩrĩ na thĩna ũrĩkũ?
Thĩna wĩ haha atĩ andũ aingĩ rĩ matihoyaga Ngai ũcio warehire arekio acio.
Tũkĩhoyaga ũ?
Mahoyaga andũ angĩ, angĩ mahoyaga Jesu na Jesu atũmirwo nĩ Ngai.
Hĩ, reke tũtũre tũmũhoete.
Au niho tũrĩ.
Reke tũtũre tũhoete Jesũ.
Rĩu rĩ, wacha nikuulize, ũngĩhoya Jesu rĩ na atũmirwo nĩ Ngai rĩ, nake Ngai akũhoywo no?
Jesũ na Ngai ĩ, ngũrani ĩha?
Ngai no akue?
Ona Jesũ ndagĩkuire na akĩriũka?
Ngai no akue?
Jesũ akuire na akĩriũka.
Aca, Ngai ũrĩa wakũmbire no akue?
Ai,
Weta thomo ũmenye kana nĩwe thoma.
niĩ anga nĩnogire nĩ kwaria.
Reke njigue mũkũrũ abo tige ndũngĩkena ũguo wacoke wage. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Amba ũgeithie mũirĩtu wĩ haha.
Tunaongea na kila mmoja, kila mmoja. Mama, subiri kwa, usiogope kuongea, usiogope kuongea. Unaitwa nani?
Geithi.
Ongea na huyu.
Wewe kwanza. Kila mtu na mzigo wake.
Mimi nataka kwenda kupeleka hii maziwa kwanza.
Hata uniuzie kwanza.
Hebu nipelekee wale.
Si uniuzie. Si uniuzie tu. Mama unatoroka. Kaa usikilize. Kaa hapo usikilize.
Ona nĩwe wagĩrĩire nĩ kũũria, ti ithuĩ twagĩrĩire gũkũũria.
Kaa hapo usikilize. Subiri, kaa hapo usikilize. Kaa hapo usikilize. Madam, mimi naitwa Ramadhan. Na wewe unaitwa nani?
Ann.
Ann. Ann, mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Nini maana ya Ukristo?
Kwanza nijibu maana ya Uislamu ni nini?
Maana ya Uislamu ni unyenyekevu. Kwa mfano, tusikie Nabii Ibrahimu. Unamjua Ibrahimu?
Kabisa.
Sikiliza vile Mwenyezi Mungu alimwambia katika Qur'ani sura ya pili aya 130 31.
Mũregaga gũthoma Bible ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩ?
Ha?
Bible. Mũtũthomere Bible ĩrĩa tũĩ.
Tutakusomea.
Ĩrĩa tũĩ ici cianyu ĩrĩa tũĩ.
Unajua Kiswahili? Unajua Kiswahili?
Mtusomee ile Bible ile ya zamani za kale.
Hebu angalia, shika hii.
Mbili ngapi?
Shika hii kwanza. Shika hii kwanza.
Mbili ngapi?
Uhakikishe kama ni Biblia 131.
Oya Bible thomage.
Shika hii uangalie kama ni Biblia.
Oya Bible woe kana nĩyo mũthomaga kanitha-inĩ.
Shika hii. Hakikisha maandiko unajua, soma uangalie kama ni Biblia ukweli. Qur'ani sura ya pili 131 inasemaje?
Kumbukeni habari hii Mola wako alipomwambia nyenyekea, akanena,
Kwanza tuanze 130 ndio wajue ni nani huyu aliambiwa.
na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaishukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu? Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika ahera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Ibrahimu sasa. Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Sasa ukisikia Uislamu ni unyenyekevu. Na ukisikia baba wa imani, baba wa imani ni nani?
Ibrahim.
Aliambiwa nyenyekea, yani silimu, akasema nimefanya nini? Akasema nimefanyaje? Hebu soma.
Nimenyenyekea.
Amenyenyekea. Amenyenyekea.
Huo ndio Uislamu. Kunyenyekea, kwenyihia harĩ Ngai mwene hinya wothe, ũrũmĩrĩre watho wa Ngai mwene hinya wothe, na wĩyeherie kana wĩtheme na maũndũ marĩa matakenagia Ngai. Huo ndio Uislamu.
Ni sawa, nimesikia. Si pia sisi Wakristo tunafanya hivyo.
Sasa
Uliulizwa swali, uliulizwa swali.
ngoja, unajua wakati mama nimemuuliza kuhusiana na ibada ya Yesu, kumwabudu Yesu, amesema wacha sisi tuendelee kumwabudu Yesu, na nikasikia umeruka. Uliposikia Yesu kwamba hafai kuabudiwa ukaruka.
Sijaruka, nimeuliza kwani katika Kristo Yesu na Mungu kwani tofauti ni nini? What is the difference between God and Jesus?
Ehe, sasa tofauti iko hivi. Unajua kusoma Biblia
Lakini si ya Kiswahili.
ya Kikuyu, ya Kiingereza?
Ya Kiingereza.
Bahati mbaya sijabeba ya Kiingereza, lakini nitakutolea kwenye simu yangu katika John 17 verse 3.
Sawa.
Hapo ukisema yote iko.
Hii ni Kiswahili. Oh.
John 17:3.
Hii ni Kiswahili.
Iko yote, angalia chini yake kuna Kiingereza.
3. And this life, and this is life eternal, that they might know thee, the only true God,
This is
The only true.
and Jesus Christ, whom thou hast sent.
So there is the only one true God, and Jesus was sent by who?
God.
So Jesus is a prophet of who?
Not a prophet, a son of God.
you are just saying trying to jump the word.
According to the scripture. According to the scripture, we just read.
Fine, but it's not a, as in Jesus is not a prophet. Just because I can also be sent by my dad. So I'm as in nimetumwa.
Well and good.
Mi ni mtu.
Oh, who is a prophet? Just a minute. Who is a prophet?
I don't know.
Okay, let's continue.
Definition of
Let's continue with the scripture. I'll give you another scripture, and you will explain to us. In Hebrew chapter 3, verse 1.
Hebrew chapter 3, verse 1. Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our professions, Jesus Christ.
yes.
So Jesus is an apostle of who?
What do you understand that?
God.
The same case applies to Prophet Muhammad. He is also an apostle of Allah. Allah is the Almighty God, the creator of heavens and the earth.
Okay. That's good. That's a good teaching.
So Waislamu tunaamini kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hao wengine wote waliotajwa kama kina Ibrahimu, kina Musa na kina Daudi waliopewa vitabu pia ni mitume na ni manabii wa Mwenyezi Mungu. And that's what Islam teaches. Only one true who?
God
Just like the Bible,
says
that's what the Quran says. Only one true God. Worship that true God, one and the only.
it's okay. So, well and good. Fine, I'm a Christian and you're a Muslim. So, what do you want?
I would like you to be a Muslim because even Jesus himself was a Muslim.
Mimi ni slim.
Wewe hapo tena utapendeza sana. Na ukisilimu tena nakupa buibui free of charge.
Nikiwa Muislamu. Moja.
Hata tano ukitaka ninazo nitakupa. Hivi unamjua mamake Yesu?
Mary.
Mary alikuwa anavaaje kulingana na mafundisho mnafundishwa kanisani?
Buibui. Buibui.
Ungependa kukaa kama mamake Yesu?
Hey, singekosa kutamani lakini sitaki kuslimu.
Sasa tukwambie usilimu upoteze hips. Tunataka usilimu ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu kama Yesu anavyosema. Subiri kidogo. Mathayo, Yohana 12:25 hapo 26 inasemaje?
Yeye aipendaye nafsi yake
Ehe. Yeye aipendaye nafsi yake ndio,
ataiangamiza, naye aishukiaye nafsi yake
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu.
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Kwa hivyo ukitaka kujisalimisha ama kusilimu usalimike, lazima uchukie mambo ya nafsi. Nafsi unajua inakudanganya tu. Nafsi inaambiaga mtu tu mambo machafu machafu. Nafsi. Leo nasikia kwa mfano hapa sokoni mama akiangusha kibeti na hajaona, nafsi nakwambia aje?
Chukua.
Alafu ukichukua ufanye nini?
Usimwambie.
Ndio nafsi hiyo. Unaona nafsi? Sasa Yesu anasema ukichukia nafsi utasalimisha nini?
Nafsi yako mpaka hata
Utafanyaje? Ukichukia nafsi utafanyaje?
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Kwa hivyo ukichukia nafsi unaifanyaje?
Utaisalimisha hadi uzima.
Na sisi tukikusilimisha unakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Na Yesu anasema ufanye nini nafsi?
Nisalimishe.
Ukisalimisha unakuwa dini gani?
Mimi sitaki kuwa Muislamu. Mimi hata siendangi kanisa, mimi ni Mkristo lakini siendangi kanisa, lakini sitaki kusilimu.
Hebu niambie, subiri kwanza. Hebu shida yako ni nini utaki kusilimu? Niambie tu nikusaidie.
Muulize kama anajua mambo ya uzima wa milele, jahannam na mambo kama
Wacha nikae vile tu mimi Mkristo. Okay, hiyo yote naielewa lakini sitaki kusilimu.
Na kanisani utaki pia
Kanisani mimi huenda hapa pale tu.
kujaza watu.
kupambanya pambanya.
Hapana, ila kati nimesikia yenyewe leo roho amenena, acha niende.
Haya, shukrani.
Ukijisikia Saturday mambo yako hayajaenda vizuri, Sunday unaamkia kanisani.
Inalingana.
Monday ikifika,
Inalingana.
yani wewe na vile ambao ni msichana mzuri unakataa kusilimu kwa nini? Na vile unaweza kupendeza.
Sitaki.
Alafu ukisilimu tunakupeleka shule free usome dini. Yaani usome Uislamu.
Hapana. Sitaki.
Kwani Uislamu ni mbaya?
Si mbaya, wacha nikuwe Mkristo tu vile ni.
Okay, sawa. Nini maana ya Ukristo?
Maanake sasa umenipata off guard kwa sasa siwezi kujibu, lakini
Sijakupata off guard kwa sababu tangu uzaliwe ulikuwa unafuata Ukristo. Na mpaka leo bado wewe unadai wewe ni Mkristo. Hasa off guard gani wakati hiyo ndio imani yako?
being a Christian, you're a follower of Christ. You're a follower of Christ na unamwamini Mungu kabisa. Yaani imani yako it's all on Christ.
Sasa kwa hivyo tuko na kazi kidogo.
Achana na yeye.
Kwa hivyo being a Christian, it's being a follower of Christ.
He's a follower. Yes. Being a follower of Christ and being a believer of Christ. Yeah.
So can we look into the scriptures what Jesus taught?
Not now. Acha kwanza nifanye biashara ya maziwa.
Oh, unauza maziwa. Lita moja bei gani?
60.
Lita moja 60. Haya, na mimi utaniuzia kwa bei nzuri 50, sawa?
60.
Wewe una ng'ombe?
Si ni za kwangu hiyo maziwa.
Wewe una ng'ombe wa kwako? Sasa utaniuzia maziwa. Hujaongeza ongeza maji lakini.
Hapana, sijaongeza maji.
Si ungeongeza ndo iwe eh?
Hapana. Hiyo si halali kabisa. Hiyo si halali. Hiyo ni dhambi tena.
Ni dhambi eh? Asante sana. Huo ndo Uislamu. Uislamu unafundisha usidhulumu hata kwenye kupima, kwenye vibaba. Unaona watu kama wale wanauza makaa hapa sokoni wengi, kile kibaba cha kuuzia makaa anabonda bonda huku, alafu anakuwekea mkaa unakuwa
Hiyo nayo sifanyi hivyo.
Hiyo ni makosa. Kwa hivyo mimi nakusihi sana, ukipata nafasi teremka hapa msikitini Sagana. Wapi?
Sagana.
Ama kuna mwingine mpya hapa wapi?
Wapi?
Baricho. Baricho ni hapa,
Pande hii.
ni pande hii eh? Tembea pale na usiogope mtu. Nenda mkute imamu Anayesimamia pale, mwambie hebu nifunze Uislamu. Nini maana ya Uislamu? Uislamu unakataza nini? Uislamu unaruhusu nini? Utapata mafundisho mazuri sana. Mimi najua saa hii kukupata hapa hiyo off guard unauza maziwa nikakwambia silimu, inaweza kuwa kazi ngumu kwako. Lakini imani lazima kwanza ijengeke. Ujifunze, usome Biblia yako vizuri, angalia mienendo ya Yesu. Yesu anafundisha Mungu ni wangapi? Je, Yesu ni mtu ama ni Mungu? Angalia maandiko yanasemaje. Angalia sifa za Mwenyezi Mungu, angalia sifa za Yesu, angalia sifa za manabii wengine. Soma kuhusu Mtume Muhammad with an open mind. Usisome ati ndio uwe Muislamu. Hebu soma ule ukweli tu, ujue ukweli, na utajikuta mwenyewe unasema Uislamu dini nzuri. Unasemaje maneno yako labda nikiondoka?
Mi nimeshukuru kwa hiyo yote. Kuna mengine nimejua yenye sikuwa najua, lakini nitatafakari.
Tafakari sana na Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu mzuri. Tena mimi nakuahidi Mwenyezi Mungu akinijalia, akiniweka hai, nitakutafutia mavazi mazuri ya Kiislamu. Kama una mume vile vile tumvute naye pia aje ajifunze Uislamu. Maana najua wanawake wengi wanaogopa waume zao, atafukuzwa. Umeolewa
Nilikuwa
ama hujaolewa sana?
Haya, tufungie hapo.
Umeolewa lakini si sana.
Wacha tuifungie tu hapo. Kuna swali lilikuwa pale kwa wale vijana wako pale.
Sawa sawa, nashukuru kwa muda wako. Maswali ni mengi, nikasema kina mama nao wasibaki bila kupata uhondo. Nashukuru pia kwa muda wako, asante.
Aliki.
Mbaye chapo.
Huyu naye anataka nimbaie chapo. Chapo zinauzwa wapi?
Pale. Pale.
Enda mwambie akupatie.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwanza kabisa namshukuru Allah kuweza kutujalia kutupatia tena fursa kama hii ya kuweza kukumbushana. Uislamu ni dini ya kukumbushana. Kama vile naviona katika mambo ya kidunia siku hizi kila kitu kinakumbushwa. Hivi sasa wengi wanaelewa ya kwamba Safaricom ni laini ambayo inafanya kazi ama ni mtandao ambao kwamba ni muhimu, lakini kila wakati tunakumbushwa, edha kwa simu yako, edha kwa redio, edha kwa TV, tunakumbushwa. Haya yote yametoka kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min, kumbusha, huo ukumbusho utawafaa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah tunashukuru ya kwamba katika chombo chetu hiki tuko nacho hapa ni chombo cha wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaokimiliki na wale ambao kwamba ni wafuatilizi. Alhamdulillah, tunashukuru Allah. Kwa ukumbusho, nafikiri tunakumbusha kuhusu masala ya madrasa. Masala ya kimadrasa ni masala ambayo kwamba ni muhimu zaidi na yametukabili. Tumemla ng'ombe, tutasema labda tumebakisha nini, mkia ndio ambao kwamba umebaki. Kwa lugha ya huko wanahitaji mutingoe ndio ambao kwamba umebaki, kwa sababu ukiangalia kwenye tulitoka kuanzia kwa msikiti mpaka kwa choo na nyumba ya imamu mpaka pale penye tumefika, tutasema ya kwamba labda tumebakisha nini, mkia. Lakini sasa penye imefika ndipo kwenye ushindi, pale ambapo kwamba imefika, kwa sababu hii ni marathon. Kwa hivyo pale ambapo kwamba tumefikia ndipo tunaangaliwa finishing yetu vile ambavyo kwamba itafanya nini, itafanyika. Ni mengi katika majengo ambapo kwamba huanza yakafika hapo na kafanya nini, yakakwamia hapo, lakini sisi hatuombi hilo. Ndio maana nasi hatuchoki kurudi katika chaneli hii ambayo kwamba ndiye mdhamini mkubwa wa mjengo huu, ni hii channel. Sisi tunaongea na nyinyi ambao kwamba mnaangalia, wale ambao kwamba wanafanya nini, wanatufadhili.
Kwa hivyo watukufu wa Islam, langu tu nitakalosema ni kwamba Sheikh wangu nafikiri alisema kujuako huenda hatutaongea kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, watu wataangalia mambo ya futari. Lakini mimi kidogo nitatilia mkazo ya kwamba kama kuna mwezi ambao kwamba unahimiza zaidi watu kutoa kwa ajili ya Allah ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kusimamia mambo ya futari na katika kutengeneza mambo ya sadaka tijaria. Hapo natakikana tuweke kipimo, watukufu wa Islamu, kile ambacho utakitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kitengeneze sadaka tijaria, na kile ambacho kwamba unakitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani ambacho kwamba kitafanya nini, ambacho kwamba kitakuwa ni watu kula futari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapo kidogo tutaangalia na tuone wapi kuna uzito. Watukufu wa Islam, jengo hili tunarudi tukisema ya kwamba lina umuhimu zaidi sana liishe. Nafikiri ni juzi tu ambapo kwamba tulikuwa tumewapokea wageni kutoka sehemu tofauti tofauti kwa kaunti yetu, na hiyo nafikiri tuna kaunti ni ya pili upande huo. Wote wametoka huko, lakini wamekuja kwa malengo ya kuona msikiti mzuri ambao ulijengwa wapi? Mukurweini, na kuona madrasa, na wakauliza madrasa itakwisha lini? Tunajitolea hata sisi kuja kufanya nini? Kuja kusoma. Kwa sababu wakasema, walikuwa ni maadamu wawili, wakasema ya kwamba wao walioleka kwa Waislamu lakini hawajasoma vile. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana ikiwa mjengo kama huu utakwisha na kuwe kuna mafunzo ambayo yana utaratibu wa Kiislamu, waje wao wanafanya nini? Wanapata mafunzo. Na kati ya hao wawili mtihani ni kwamba kila mmoja aliolewa na kwao ni yeye peke yake ndiye Muislamu, na wale waliowaoa nao pia nao wamefanya kusilimu. Kwa hivyo wanaume waume wao walisilimu na wao nao walisilimu. Tunaona mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu dini hii ni yake. Aliyesilimu na aliyesilimu wakaoana. Lakini Mwenyezi Mungu aliwapatia mapenzi ya dini, kwa sababu ukiona mtu alifuatilia channel akaangalia na akachukua gari akatoka huko akaja mpaka hapa akaona kile kinachofanyika hapa, bila shaka ni jambo ambalo kwamba ni la kufurahisha sana. Watukufu wa Islam, watazamaji wa chaneli yetu tukufu, huu ndio mwezi wa kuvuna, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema shahru Rajab shahrullah, alisema mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban akasema shahru habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema ya kwamba wa Ramadhan shahru ummati, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tukiwa mwezi wa Shaaban tayari tuna maandalizi ya mwezi wa nini? Ya mwezi wa Ramadhani. Maana Waswahili wanatuambia kwamba usafi wa Ijumaa hufanywa lini? Alhamis. Ukifanya usafi Alhamisi ndio usafi wa Ijumaa. Kwa hivyo watukufu wa Islam, katika haya maandalizi ndani yake tuangalie ya kwamba tunajiandaa vipi ambavyo kwamba tutafanya nini, tutaweza kumaliza jengo hili. Jengo hili ama hakika likisimama pale ambapo kwamba limesimama, halitakuwa limeleta natija. Hata wale ambao kwamba walitoa natija watashindwa kupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haitatumika vile ambavyo kwamba inafanya nini, inatakikaniwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa fi dhalika faliyatanafasil mutanafisun, kwa sababu ya kufanya mambo ya kheri na washindane wale ambao kwamba ni wenye kushindana. Kwa hivyo katika yale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, yanatakikaniwa iwapo sisi tunaondoka katika ulimwengu huu, iwe ni nafasi kubwa sana ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapoenda tuone au tuache athari ambayo kwamba itakuwa imebakia katika ulimwengu huu. Na athari ambayo kwamba inabakia ni athari gani? Ni athari ambayo kwamba umewacha sadaka tijari ya mahali ambapo kwamba ulitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut, Toeni kile ambacho kwamba nimewaruzuku kabla haijawafikia mmoja wenu mauti. Alafu akafanya nini? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Kwa hivyo tayari anapofikia hapo atakuwa yeye anafanya nini? Ana regret, atakuwa anajuta, laitani ningelikuwa ninafanya nini? Ninacheleweshwa kwa haya mauti nilionayo yalionipata saa hizi, labda ningetoa sadaka na ningefanya au ningekuwa katika watu wema. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, vile vile ambavyo kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujue ndani ya maandalizi ya kufanya kheri ni juu ya kutengeneza jengo hili ambalo kwamba tulilianzisha kuanzia chini mpaka pale ambapo kwamba tumefika.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye